Kuhudumiwa.
Asante. Kuna vitu gani hapo? Kuna miogo au kachori au nini?
Kuna ndizi kachori na ndizi za kawaida. Ndizi za kawaida 3,500, ndizi kachori 100.
Basi sawa, naomba ndizi za kawaida.
Karibu.
Asante. Hamna hata kachumbari.
Kachumbari
Naomba kachumbari. Unamhudumia nani hizo nani? Hizo kuku hapo?
Samahani kaka, naomba nikuulize kama hutojali.
Hamna shida. Hizo.
Kwenye ulimwengu wa roho naonyeshwa kuna mwanamke wa kichawi anakufuatilia mara kwa mara.
Mwanamke wa kichawi? Kwani hapa hili eneo kuna waganga karibu hapa mpaka wananiambia kwamba kuna mwanamke ananifuatilia kichawi.
Hapana, mimi sio mganga, ila Roho Mtakatifu ananionyesha kwamba jina lako unaitwa Mshamba.
Unajuaje?
Roho Mtakatifu ananionyesha huyu mwanamke huwa anakutokea mara kwa mara kila unapolitaja jina lake.
Dada samahani, kwani hii mitaa ni mitaa ya waganga kienyeji au wewe ni mganga kienyeji? Maana mimi nimekuja tu kula hizi ndizi hapa, maisha yangu mengine yaendelee. Alafu na stress kinyama. Kwa hiyo unavyoniambia tena issue za huyo dada kweli waga nakutana naye mara kwa mara, ila ndio hivyo.
Hapana, mimi sio mganga wa kienyeji, ila Roho Mtakatifu ananionyesha kwamba nikupe vifungu vya Biblia ambavyo vitakusaidia.
Sawa. Maana kuna mganga, eti mganga tena, kuna mchungaji nishakutana naye hivyo hivyo.
Luka.
Ananiambia oh, sijui nikuombee, sijui ni nini, lakini mwisho wa siku alichokuja kuniombea hamna lolote. Mganga na nini, mchungaji fake tu, kimeishia kukutana na nini na mauzauza. Safi safi. Nakuja kuishia kwenye mauzauza.
Sasa Roho Mtakatifu ananiambia nikupe hivi vifungu vya Biblia Luka 10:19, usimame navyo na kuomba, uitumie na damu ya Yesu, vitakusaidia, hilo tatizo litaondoka.
Kwa hiyo unaniambia
Ndio.
nikienda kuruka nini sijui
Luka 10:19
nikienda kuomba hivyo hiyo tatizo halitonitokea tena.
halitatokea tena.
Na ikawa kweli tu, kwa sababu nilikuwa nishafikiria kwenda kwa mganga kabisa, na ndio maana nilikuwa nakuuliza wewe mganga au nini. Maana wachungaji wenyewe siwaelewi. Mchungaji mwisho wa siku watokewa hivyo. Asante sana dadangu, nashukuru. Unaweza kuniongezea kidogo nani?
Sawa, ngoja nikuongeze pilipili, ila zingatia ile kijani itakusaidia.
Umesema ngapi Luka?
Luka 10:19, usimame na ile andiko na damu ya Yesu.
Naomba pilipili. Sasa yani nateseka dadangu, acha tu.
Ngoja leo niende kwa huyu mama nikakutane naye, naona ananifuatilia sana. Sasa ngoja tu leo niende nikamkomeshe, maana ananivurugia sana mambo yangu, anajikuta anajua sana kuliko mimi. Ngoja nifike nikamkomeshe. Sasa mtu anifuatilie fuatilie mimi.
Habari
Salama za saa hizi.
safi, karibu mama.
Asante. Una miogo?
Mihogo hakuna, zipo ndizi, ndizi katoni na ndizi za kawaida.
Basi naomba nisaidie maji ya kunywa.
Sawa, ngoja nikakuchukulie ndani.
Basi tu, asante, mimi nataka niondoke.
Samahani dada, kama kuna mahali nishawahi kukuona hivi.
Mimi?
Ndio.
Hapana, itakuwa sio mimi. Uliniona wapi?
Kuna mazingira nilikuona.
Hapana, sio mimi.
Maji unywe tena.
Hapana, asante, mimi naondoka.
Aise. Ai. Ah. Ah, kweli dunia ya dawa ulimwengu shujaa. Mm. Yule mama muuza ndizi kajuaje? Eh. Aliniambia ruka, sijui ruka nini, sijui nikasome ruka kitu gani. Ah. Mungu nisaidie, huu mtihani gani? Ah. Sasa mambo gani?
Yaani unajua nina hasira na wewe?
Sasa mambo gani hao unayotokea tokea?
Unajua kwamba nina hasira na wewe? Na kutokea tokea nini?
Amo. Ah.
Nisikilize nikwambie. Nisije nikakuona tena unaenda kwa ule mama kula ndizi, sijui ndizi, sijui miogo, nisije nikakuona.
Wewe alikwambia mimi nimeenda kula ndizi pale ni nani?
Nimekuona umeenda pale kula ndizi na alikuwa anakuambia sijui maneno gani gani. Mimi hata sitaki kuyajua maneno. Nisije nikakuona tena unaenda pale, yaani umenikera sana. Yaani na hasira sio hata nikufanyeje.
Basi bwana nisamehe.
Nikusamee nini? Umeenda pale kumwambia nini na sio alikuwa anakuambia maneno gani gani.
Basi mimi hata yani pale mimi nilikuwa na stress zangu tu.
Hivi unajua kila unachokifanya mimi nakijua au hujui hilo?
Nafahamu.
Usinichokoze.
Nafahamu sasa mapenzi gani sasa?
Mapenzi gani wapi?
Ah, basi sawa nimekuelewa.
Usinichokoze.
Ah, umepika sasa?
Sijapika. Si umekula huko ulipotoka?
Si ah. Ah. Ah, Nura unazingua bwana, hata kama ndo unawanga mambo gani sasa, unaondokaje sasa hapa na chakula hamna? Ah.
Kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Acha kunifuatilia kwenye anga zangu.
Anga zako ni zipi? Hii nyumba imetawaliwa na damu ya Yesu.
Wewe endelea kunifuatilia, nitakuangamiza.
Kwa damu ya Yesu. Huwezi. Katika jina la Yesu. Luka 10:19 tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na huyo adui shetani hatatuweza. Shindwa kwa damu ya Yesu. Shindwa kwa damu ya Yesu. Shindwa. Huna mamlaka kwa damu ya Yesu. Nasema asante Kwa Mungu wangu, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Wakuu, imekuwaje nyinyi mtu nimemshindwa? Sasa inawezekana vipi nyie mshindwe? Binadamu anawashindaje sasa? Hii haiwezekani. Basi mimi nitaenda kupambana naye mwenyewe.